Kazi au baadhi ya makampuni ambayo tunafanya nao kazi wanapenda sana kuamini kuhusu products za nje. Sisi kama KONCEPT tuna product mpaka sasa nne za digital. One ambayo tayari tushaifanya soft launch na mbili ambazo tumefanya soft launch. Ya kwanza ni monitoring software. Kama unavyofahamu Tweets Binder, unafahamu Social Bakers, kuna sisi tuna kampuni ya kitu inaitwa KONCEPT Metrics. Hii tunafanya monitoring kwa social media zote. Kwamba wewe ukifanya kampeni kwenye digital kama ni Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, hata kwenye TikTok sasa hizi tunaingia. Lakini changamoto kwamba ukimwambia mteja kwamba sisi tuna software, tuna gharama hizi na sisi tunaweza ka save cost, sababu ukiangalia hata kama mtu anafanya kampeni kwenye mitandao minne anatumia budget ya kila social media kwenye ile monitoring software, lakini sisi tumecombine kila kitu kwenye kimoja. Ni changamoto kwamba baadhi ya marketers au baadhi ya makampuni wanashindwa kuamini products za Watanzania. Nimekuwa nikifanya research kwa muda ambao nimefanya zaidi ya miaka 5 kama agency, kuangalia jinsi gani ambavyo nita save cost au natoa advertising solution kupitia software yetu ambayo tunaita ubaoni.net. Ni advertising network ambayo inasaidia makampuni kuweza kutangaza kama brother alisema kwamba last time walikuwa wanatumia mchuzi, lakini sisi kwenye platform yetu tuna website, top website 35 ambazo ukichanganya na website za magazeti, za media houses kubwa kubwa, zote ziko ndani ya software yetu. Lakini mtu anaamini scheme, anaamini kuhusu ads kuliko software ambayo tunatumia. Ukiangalia gharama ambayo anatumia kwenye scheme ni kubwa sana kuliko, au gharama anatumia kwenye Google Ads ni kubwa sana kuliko ukiangalia gharama ambayo tunampa katika software yetu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi hii ya kuwaelimisha, kufanya marketing, sales, lakini changamoto imekuja kwamba hawa marketers hawaamini products za Tanzania. Tuna vijana wazuri wa IT wanatengeneza products, na sisi kama wataalamu tunawashauri jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo natoa fursa kwa vijana ambao wako hapa. Ni swali lakini vile ni fursa kwa vijana watatu ambao wanajua wanaweza kufanya sales ya digital products. KONCEPT tunawakaribisha na nitashirikiana na wadau ambao wako hapa, najua ni wataalamu wakubwa na wanaendesha digital kusaidia kuuza products za Tanzania ambazo zinaweza zikaleta solution katika matatizo ya kidijitali. Asante.
Haya, fursa.